Ijulikanavyo kwamba ukulima ni uti wa taifa, na kama mojawapo ya kumaliza njaa, basi wakazi wa Kibabii wameamua kuzama kwenye kilimo ili kuangamiza njaa, na jinsi wanavyoeleza ni kwamba wamefanya hiki kilimo kwa muda mrefu.
Wakulima ambao waliweza kuongea na runinga yetu ya Kibu waliweza kutoa changamoto ambazo wanakumbana nazo katika safari yao ya ukulima jinsi ifuatavyo.
Pata fursa ya kutangamana na mkulima kwa jina la Simiyu ambaye anasema kwamba amefanya kazi ya ukulima wa upande wa mahindi kwa muda, na anasema kwamba changamoto kuu ni mahindi yake inavamiwa na wadudu, jinsi ambavyo anatuarifu.
Changamoto hizo ni kama vile mimea kuvamiwa na wadudu wanaoathirisha uwezo wa mimea kutoa mazao mengi ili kuleta faida kwa mkulima.
Pata fursa ya kutangamana na mkulima kwa jina la Simiyu ambaye anasema kwamba amefanya kazi ya ukulima wa upande wa mahindi kwa muda, na anasema kwamba changamoto kuu ni mahindi yake inavamiwa na wadudu, jinsi ambavyo anatuarifu.
Plantation has been good for some quite time, but for now you can see the pest have come here and started destroying my plantation because I don't know the reason behind, but I think it's because of the season where the plantation is now being attacked with these kind of animals. So I could say that the biggest problem in this farm is this pest, because they have attacked my plantation several times. I've been using the mechanical ways to remove the pest, but I'm not able to do it. But I thank some of the people who are here behind me, whom are giving me the information now I'm going to do it.
It's Elizabeth Diana, and I'm here to talk about the problems affecting my millet. One of them are attack by disease, where you find some of the leaves are being eaten by the pests, for example worms.
Changamoto nyingine ikiwa ni uhaba wa mvua, jambo linalowaathiri wakulima wa mboga hasa wa sukuma na kuanza kukauka, huku wakisema kuwa hawana uwezo wa kununua vyombo vya kufanyia unyunyuzi almaarufu irrigation katika safari yao ya ukulima.
Nina mkulima kwa jina la Cecilia ambaye amezamia katika ukulima wa kupanda mboga aina ya sukuma, ambaye anasema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo anakumbana nazo katika hii shughuli, jinsi ambavyo anatuarifu.
Ashley, mi ni mkulima wa sukuma na kwa hii ukulima wangu napata tatizo mbalimbali. Tatizo ya kwanza ni wakati wa kiangazi na sina hela ya kutafuta vyombo vya irrigation, na hii inafanya niende maeneo mbalimbali kutafuta maji na it is so tiresome, so inafanya mimea zangu ikauke, na hiyo ndio problem yangu kubwa kwa problem zangu zote. Asante.
Another problem is lack of rain, where you may find it difficult to plow, where you may find it difficult during drought to weed, where you find weeds competing with the plants for nutrient, hence the plant would have stunted growth.
Wakulima hawa waliweza kutoa mwito kwa maafisa wa kilimo kwenye kaunti ya Bungoma waweze kuwatembelea na kuwapa baadhi ya mbinu ya kujitatua kutokana na changamoto hizi wanazokumbana nazo.
Could ask the people, this one agricultural extension, to come and see the plantation here and even advise me on which kind of the pesticide I'm going to use so that I'm going to take care of the plantation at the end of the day, so that I'm going to have a good harvest.
Kuletea habari hizi kuhusu kilimo kutoka eneo la Kibabii. Jina langu niite Richard Okusi.